Kule tulipotoka. Kuna wakati unakaa unasema hii ni ndoto.
Kila anachoahidi basi naona anazidi kukitekeleza.
Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia kwamba yeye anapigania wanyonge na wanyonge ndio hawa.
Sasa hivi tunaiona serikali.
Hapa kazi tu. Hapa ni kazi tu.
Nataka nifanye kazi kwa ajili ya Watanzania.
Kwenye hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kwa ujumla wake serikali ya awamu ya tano, mambo mengi yamefanyika na tutaona kwenye sekta mbalimbali, na hii ni kutekeleza azma yake ile ya Novemba mwaka 2015 wakati anahutubia Bunge aliahidi mambo mengi, na kwa sehemu kubwa kazi imeanza, kazi inaendelea, lakini vile vile naweza kutafakari kwamba katika miaka hii msingi wa yote haya tutakayoyaona ni mambo makubwa matatu au manne. Cha kwanza kwa kweli naweza kusema ni ile ari ya mageuzi katika serikali kwa ujumla, kutoka viongozi wa juu, Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote katika hii miaka mitatu ukiwatazama walijawa na morali, walijawa na ari ya kutaka mageuzi katika sekta mbalimbali, walitaka mageuzi katika maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo hilo ni moja kubwa limechagiza na ni moja ya siri za mafanikio tutakayoyaona katika maeneo mbalimbali. Kitu kingine kikubwa sana kimesaidia ni ufuatiliaji. Serikali imekuwa makini sana kwa kweli kufuatilia, kuona mambo yanatokea na kuhakikisha kwamba pale ambapo pana changamoto zinafanyiwa kazi.
Niko kwenye kijiji cha Kidodi jirani na Mikumi, wana mradi wa maji. Kandarasi alipewa fedha, ameshakula milioni 800, lakini maji hayatoki. Sasa mimi nataka jibu la haraka, na huyo kandarasi umtafute, akiwezekana shika weka ndani, kama naweza aje arudi kwenye mradi wake ashughulikie maji. Na wewe nakuagiza katibu mkuu uje hapa kwenye hii eneo la Idodi, Kidodi pamoja na Mikumi ufuatilie huu mradi wa maji.
Vile vile usimamizi wa Mheshimiwa Rais, kuna wakati hata amechukua hatua ngumu, amefanya maamuzi magumu na yaita, lakini makini kwa kweli hata kuondoa watendaji wake wakubwa kabisa wakiwemo mawaziri katika taasisi za umma, watendaji ambao walionekana katika ufuatiliaji ule na kusimamiwa bado hawawezi kuendana na kasi aliyoitaka. Amechukua hatua, hakuchelewa.
Katika mawaziri 20 nilioanza nao, 9 tayari nimesha watoa kwenye nafasi zao, na nilioanza nao wamebaki 11. Nilikuwa najiuliza ile miaka miwili iliyobaki wangapi watakuwa wamebaki.
Na utaona hata mapato yameongezeka kwa mfano katika taasisi nyingi za umma ambazo nyingine zilikuwa hata mwanzo hazifanyi vizuri kwa mfano, lakini hii yote ni kwamba kuna ubunifu umefanyika katika kugeuza namna ambavyo taasisi zinafanya kazi zao na vile vile ubunifu katika namna ambavyo huduma zinatolewa kwa jamii, kwa Watanzania na kwa ujumla kwa wateja. Kwa hiyo haya ni maeneo nafikiri ni siri muhimu ambazo katika kipindi hiki zinaweza kuwa zimechagiza mageuzi ambayo tunayaona. Katika kipindi hiki tulikamilisha mradi mkubwa na wa kihistoria wa flyover ya kwanza nchini. Ni daraja la juu la Tazara au maarufu daraja la juu la Mfugale ambao limekamilika kwa kutekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Japan. Ni mradi ambao umeshaanza kazi na umepunguza kwa 100% adha ya usafiri kwa maana ya foleni.
Haina kusimama hiyo, Gongo la Mboto panda juu kae. Tazama inapita juu, chuma haina kusimama hiyo. Banana Mombasa Ukonga la Mboto panda juu kae. Tazama inapita juu Gongo la Mboto.
Anayetaka kupita chini anapita, Anayekuta kupita juu anapita. Kwa hiyo nakuta foleni kidogo imepungua vizuri sana.
Watu wanafika kwa wakati kazini kwao. Kama mtu anaenda kazini anafika kwa haraka. Kwa hiyo kweli ni jambo zuri sana.
Zamani kulikuwa na foleni kubwa sana kabla ya daraja hili. Foleni ilikuwa kubwa sana, lakini sasa hivi yani foleni gari 4 5 zimeruhusiwa. Yani kunakuwa ni kweupe kabisa toka daraja aje kulifungua baba yetu Magufuli hapa. Foleni hakuna kabisa.
Maeneo mengine yanayoendelea kuimarishwa ni njia za uchukuzi na usafirishaji kuingia na kutoka jijini Dar es Salaam. Kazi kubwa inayofanyika ni upanuzi wa bandari, ujenzi wa mageti na kuongeza kina cha maji katika geti namba 1 hadi 7 kutoka mita 8 hadi mita 15.
Tayari gati namba 1 inakabidhiwa mwaka huu kabla miezi miwili nakuja. Tunaenda kwenye gati la pili, lakini gati la magari nalo tutakabidhiwa kabla ya hili. Kwa maana hiyo tutakuwa na uwezo wa kubeba labda shehena mpaka tani milioni 17, milioni 18. Sera ya viwanda inaleta uwekezaji wa viwanda. Sisi ndio tutakaokuwa tunaingiza zile imports.
Tunashuhudia ujenzi wa miundombinu ya reli mpya kwa kiwango cha kimataifa kutoka jijini Dar es Salaam hadi kanda ya Ziwa na Kigoma ukifanyika ili kurahisisha usafirishaji wa haraka wa mizigo inayotolewa katika bandari ya Dar es Salaam kwenda mikoani na hata nje ya nchi.
Kwa upande wa reli, tumekwisha kuanza kujenga reli yetu ya kisasa kabisa. Ni reli ya kihistoria, ni mradi mkubwa sana katika bara la Afrika.
Tushukuru pia serikali ya awamu ya tano kwa kuja na wazo la kwamba tuendeshe treni zetu kwa kutumia umeme. Unapoendesha kutumia umeme, maana yake vyanzo vyote vya umeme vinatokana na resources zinazopatikana nchini. Na ujenzi huu wa Stiegler's Gorge utakuja kuchangia vile vile kuendesha treni yetu kwa bei rahisi. Unapoendesha treni zako kwa kutumia nishati zinazopatikana ndani ya nchi, maana yake utapunguza zaidi gharama za usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo reli yetu itakuwa ni reli ya ushindani ukilinganisha na reli za mataifa mengine kwenye nyanja za usafirishaji kwenda nchi ambazo hazina bandari. Kwa safari ya kutoka Dar es Salaam Morogoro itatumia si chini ya saa 1.25, na kwa safari ya Dar es Salaam Dodoma itatumia si chini ya masaa 3. Kwa hiyo tutapunguza muda wa kusafiri kwa mwananchi.
Mradi huu umefanya mpaka tunapata kituo cha polisi Soga. Barabara imekuwa nzuri. Ukitaka kupita kwenda Gongo la Mboto unaweza kupita njia ya huko. Hata huko mashambani kidogo watu wamefaidika kwa sababu maji yamekuwa mengi.
Ujenzi wa Terminal 3 nao unaelekea kukamilika.
Miongoni mwa vitu ambavyo amesema kwamba anataka twende kwenye uchumi wa kati, uchumi kutoka kwenye uchumi ambao tuliopo, kwamba utakwenda kwenye uchumi wa kati lazima uangalie vitu gani ambavyo vitakuingizia hela ili uweze kuongeza uchumi. For example, mfano kwenye uwanja huu jengo hili la tatu, kwamba tunategemea kwamba ndege zitakuwa zinakuja za kimataifa na tutaongeza idadi ya ndege kwenye kuja kwenye uwanja huu. Hivyo basi itaongeza kuvutia watalii kutoka nchi mbalimbali kuja kwetu, ambapo pia itaongeza kwenye pato la taifa. Tupo tayari kusaidiana, tupo tayari, tupo karibu naye.
Ukitaka kujenga nchi yenye uchumi wa kisasa, huwezi ukaujenga bila kuwa na ndege.
Kila mmoja atakubaliana na mimi kwamba sasa unaweza kwenda sehemu nyingi za nchi hii kwa kutumia usafiri wa ndege wa uhakika. Wale wenye uwezo wa kupanda ndege wameongezeka, na kubwa zaidi ni kutokana na kushuka kwa viwango vya nauli. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli tumeweka nauli ambazo zina sura ya kiutu sana.
Katika mipango na mikakati madhubuti ya serikali ya awamu ya tano ya kuifanya Tanzania ya viwanda, suala la upatikanaji wa umeme wa uhakika likawa nyenzo muhimu katika kusukuma gurudumu la viwanda.
Na kwa sababu nimekuwa nikizungumza juu ya viwanda, huwezi ukawa na viwanda bila kuwa na umeme.
Kwa hiyo swala la umeme nitalisimamia sana.
Hivyo serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli ikaanza jitihada madhubuti na mikakati kabambe ya kuhakikisha Tanzania inajipatia umeme wa kuaminika.
Nishati ni muhimu sana, na Mheshimiwa Rais miaka mitatu iliyopita aliahidi kwamba serikali yake ingeongeza kidogo nguvu katika uzalishaji na usambazaji wa umeme nchini, na kazi imeanza na tumewekeza sana katika umeme wa gesi kwenye kipindi hiki, lakini muda mfupi ujao pia tutaanza utekelezaji wa miradi mikubwa mikubwa ya upande wa umeme wa maji. Kwenye gesi tayari tulishaanza upanuzi wa mradi wa Kinyerezi 1, lakini pia upande wa mradi wa Kinyerezi 2 nayo furaha kusema kwamba kwenye kipindi hiki mradi huu umekamilika, zinafanyika tu hatua za mwisho mwisho.
Kwanza tunamshukuru alipokuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya mitambo hii ya kisasa ambayo imeona. Ilikuwa ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tumalize kwa wakati, na alituagiza tumalize kabla ya muda, na kwa kutii agizo lake tulimaliza kabla ya muda. Ilipofika tu mwezi Aprili mwaka huu tulikuwa tumeshamaliza mitambo yote ambayo inatumia gesi kuhakikisha kwamba tumepeleka kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba kasi anayokwenda ya kuweka Tanzania kuwa Tanzania ya viwanda na kwenda kwenye uchumi wa kati, tuhakikishe kwamba sisi juhudi zake tunaziunga mkono na tumeziunga mkono kwa vitendo, na tutaendelea kuunga juhudi zake kwa vitendo kuhakikisha kwamba Watanzania hawatalalamika umeme.
Madaba kulikuwa ni giza kabisa, hakuna hata hiyo generator, ni maeneo ambayo ni giza, wananchi walikuwa wamekata tamaa. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia, basi aliagiza kwamba pawekwe kwanza generator ya muda mfupi kuhakikisha kwamba wakazi hawa wananufaika na umeme na huduma ya serikali. TANESCO iliweka generator na ikaanza kufanya kazi kwa muda mfupi, lakini baada tu punde kuanzia mwezi huu wa 9 tarehe 15 tumeweza kuunganisha umeme wa gridi. Sasa hivi ile generator tumeiondoa, tumeweka sasa gridi ya taifa. Kwa hiyo wananchi wa Madaba wananufaika na umeme wa gridi ya taifa tena kwa gharama nafuu sana.
Tunashukuru Mungu tumepata neema, tumenufaika sasa na umeme mpya na umeme wa gridi ya taifa, yani TANESCO, ambao umeme unatusaidia kusoma kwa muda mrefu sana na tunatumia muda mwingi sana kusoma wakati wa usiku. Unakuta mara ya kwanza tulikuwa naishia kusoma saa 4, lakini sasa hivi na sasa kwa kidato cha 6 na cha 4 ambacho tuna mitihani hivyo ipo hivi karibuni, unakuta nasoma hadi saa 6, sometime hadi saa 7, lakini bado pia kuna morning prep ya saa 10 hadi saa 12.
Umeme wa mwanga, umeme wa sola ulikuwa ni kama chanzo wanafunzi wengi au kuugua nini macho, kwa sababu mwanga wake mwanga ni hafifu, sio mwanga ambao tunaupata kama sasa hivi mwanga wa gridi nini ya taifa. Kwa hiyo unakuta kwamba wanafunzi wengi walikuwa mimi mwenyewe nilikuwa ni mwanga nikitoka kusoma na mpaka ninywe maji, kwa sababu ya nini? Macho yanakuwa yanauma.
Hata hapa shuleni tunamshukuru Mungu, yaani umeme huu bila rais wetu Magufuli kutilia mkazo au kusema pelekeni umeme sehemu fulani, na tusingepata. Namshukuru Mungu pia rais kijiji chetu hichi chote sasa kina umeme, kwa sababu katika kampeni zake alipofika hapa Madaba aliahidi nitawaletea umeme na umefika. Tunasema asante kwa rais wetu Magufuli, tunamshukuru sana.
Mradi huu utazalisha umeme kwa zaidi ya miaka 60 ijayo. Utatuzalishia umeme mwingi zaidi, yani megawatts 2115 ambazo ni nyingi zaidi kuliko umeme wote unaozalishwa hivi sasa nchini, ambao ni takriban megawatts 1560.
Tumepanga katika awamu ya tano, kila kijiji tujenge dispensary, kila kata tujenge kituo cha afya, kila wilaya tujenge hospitali ya wilaya itakayokuwa na vifaa vyote, x-ray, ultrasound na kadhalika. Lakini katika mkoa, kila mkoa uwe na hospitali kubwa ya rufaa.
Kwa upande wa sekta ya afya nako mageuzi makubwa sana yamefanyika, na tangu kwenye kampeni mpaka anahutubia Bunge, Mheshimiwa Rais Magufuli aliahidi kwamba kuna kero nyingi katika eneo hili, kuna adha kubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo kazi imeanza kufanyika, tumejenga vituo vingi vya afya, tumejenga hospitali za mikoa, Lakini kazi kubwa ilielekezwa vile vile kuhakikisha huduma za kibingwa zinapatikana nchini. Watanzania sasa waache kutegemea kwenda nje ya nchi kupata tiba muhimu, na kwa maana hiyo serikali imewekeza vifaa vingi sana. Muhimbili pale, wakati ule Mheshimiwa Rais anatembelea miaka mitatu iliyopita, anakuta wazazi kwenye wodi zile wanalala chini, kina mama, anakuta mashine muhimu kabisa kama CT scan, MRI hazipo. Lakini leo tunazungumzia mashine hizi zimenunuliwa mpya, zimewekwa Moi pale, ziko Muhimbili, wodi zimepanuliwa, uwezo wa hospitali kama kubwa kama Muhimbili sasa hivi pale Jakaya Kikwete, tiba ya moyo watu wanafanyiwa operation. Lakini tumeanza kwa mfano kupandikiza figo katika hospitali ya Muhimbili na Benjamin Mkapa Dodoma. Kwa hiyo mageuzi makubwa sana yamefanyika, na ujenzi kwa mfano wa vituo vya afya unaendelea nchi nzima katika ngazi ya kata, lakini kuna ujenzi wa hospitali za wilaya zaidi ya 67 unaendelea. Kuna mikoa kanda 8 hospitali kubwa kabisa zinajengwa. Lakini eneo muhimu sana ambalo tumelifanyia mageuzi pia ni usambazaji wa dawa.
Sisi tunajivunia kwa mambo makubwa niseme matatu ambayo ilikuwa ni ahadi yake kwa wananchi. La kwanza, Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba kuwe na upatikanaji wa dawa kwa vituo vya kutolea huduma. Wakati Mheshimiwa Rais Magufuli anaingia madarakani, tulikuwa tuna asilimia karibu 46 ya upatikanaji wa dawa muhimu. Sasa kwa maana ya hii miaka mitatu iliyopita, upatikanaji wa dawa umepanda kwa kasi kubwa sana. Tumetoka asilimia 46, sasa hivi tunakwenda kwa wastani wa asilimia 85, lakini kuna sehemu nyingine wana asilimia 95 mpaka wengine 100. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa mafanikio makubwa sana ambayo na ni utekelezaji wa ahadi alizotoa kwa wananchi. La pili, tulipewa maagizo kwamba tuanze sasa kununua dawa kutoka kwa wazalishaji. Na dawa tuna sasa hivi tunapozungumza tuna zaidi ya wazalishaji 119 wa kimataifa, na kati ya hao 9 ni wa Tanzania. Tumeweza kupunguza bei ya dawa kwa wastani kama asilimia 40. Kuna dawa zingine zimepungua asilimia 5 mpaka zingine 80. Kwa hiyo tukijumlisha kwa pamoja unapata wastani wa asilimia 40. Na unaposema upunguaji wa bei, maana yake ni kwamba sasa zahanati ilikuwa inapata dawa za milioni 4 inaweza kupata dawa zenye thamani ya milioni 6 au 7. Ndio tafsiri yake hiyo. Kwa hiyo lakini vile vile kingine ambacho tumekifanya ndani ya miaka hii mitatu ambacho tunampongeza Mheshimiwa Rais ni budget ya dawa. Tumesema upatikanaji wa dawa, lakini hii imetokana na budget. Mheshimiwa Rais aliamua kwamba tutoke bilioni 31 mpaka bilioni 251 ule mwaka wa kwanza wa kwake. Baadaye tumekwenda 269, sasa hivi tuko 290. Kwa hiyo hilo tu peke yake ni mabadiliko makubwa, au niseme kwa Kiingereza ni revolutionary, kwa sababu unajua kutoa budget bilioni 30 kwenda 251 kwanza ni riski kwa kila mtu, kwa mpokeaji na yule anayetoa, lakini ilitekelezeka. Na tunapozungumza sasa hivi dawa muhimu kwa wananchi zipo.
Dawa tunapata vizuri, vitanda viko vizuri, mashuka yako safi. Kwa kweli huduma kiujumla ziko vizuri.
Hapa tunaweka au tunasema installation au tunaweka vifaa vipya vya upasuaji wa moyo. Hii ni moja ya harakati za serikali za kupunguza kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi. Hii theater tumeletewa vifaa vipya kabisa na serikali kutoka MSD. Hii ni moja ya mashine ambayo tunaita heart lung machine. Hii mashine ni kwamba sisi tunapopasua upasuaji wa moyo tunasimamisha kabisa mapafu na moyo.
Tumepasua wagonjwa kwa kupasua kifua wakubwa na wadogo karibu 935. Kwa hiyo ukitizama katika kipindi cha miaka mitatu, katika wale wagonjwa tuliowapasua kwa miaka 7 tulipokuwa tunatumia Moi, katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kufanya mara tatu ya kilichofanywa kwa miaka 7. Sasa hii ni kwa upande wa upasuaji wa kifua. Lakini ukitizama kwenye kupasua kwa tundu dogo ambao tulikuwa hatuna kabisa tulipokuwa Moi, tumeweza kuwafanyia wagonjwa karibu 2,700. Kwa ukichukua jumla wa tundu dogo na huku kwenye upasuaji wa kifua ndio unapata ile hesabu ya jumla ya wagonjwa 3,495 kwa ujumla waliofanyiwa. Lakini la furaha kubwa ambalo kila siku linanifanya naingia humu ndani saa 12 ni pale tunapoona mgonjwa anaingia kwenye kitanda cha kusukumwa stretcher, na siku ya kutoka anatembea. Inanipa faraja kubwa sana.
Katika miaka hii mitatu pia serikali ya awamu ya tano imetekeleza mageuzi makubwa sana katika kutekeleza azma yetu muhimu ya kuwa na Tanzania ya viwanda, na mmesikia kwamba tumeanza mchakato wa kuhamasisha na kuwafanya wawekezaji wengi kwenye sekta ya viwanda waje nchini, na tayari tuna viwanda zaidi ya 3,000 ambavyo vimesajiliwa katika taasisi zetu mbalimbali. Baadhi vimeanza kujengwa, baadhi vipo katikati, lakini pia tumeona katika miaka hii mitatu tayari baadhi ya viwanda vimeweza kuzinduliwa nchini na vinafanya kazi. Tayari leo nchi yetu tunazalisha bidhaa mbalimbali kutokana na uwekezaji ambao tayari umeanza kwenye eneo hili la viwanda. Kwa mfano leo Tanzania tunaunganisha matrekta pale Kibaha mkoani Pwani aina ya Ursus, na wakulima wengi wameanza kufaidika nayo kwa kuyanunua, yanawasaidia kwa shughuli mbalimbali za mashambani. Lakini tumeanza kuzalisha kwa mfano bidhaa za kama za chuma, nondo za namna mbalimbali ambazo zinasaidia vile vile kwenye utekelezaji wa miradi mingine mikubwa nchini kama vile SGR ambayo ni reli yetu ya kisasa. Lakini vile vile tunazalisha marumaru mbalimbali kwa matumizi ya majumbani. Lakini Tanzania katika muda mfupi tu tunaleta viwanda vya madawa, lakini kuna viwanda vingi pia vya uzalishaji wa mazao ya chakula. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda si ndoto tena.
Wanafunzi wote watakaoingia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 watasoma bila kulipa ada ya shule.
Mpango wa elimu bure, kusema kweli, sisi kwa watu wa vijijini umetuokoa sana, kwa sababu kuna watu wengine manyumbani mwetu kule wameshindwa kuendelea. Huu mpango wa elimu bure ulipokuja walifurahi sana, na hata watu wengi wameweza kuja kujiunga na shule za sekondari.
Pasingekuwa na mpango wa elimu bure, mimi ningekuwa nafanya kazi mahali pengine na sio kusoma, au ningekuwa naishi kwenye mazingira mengine, labda mazingira ya ndoa na sio kuwepo katika shule.
Tunatoa kila mwezi, tulikuwa tunatoa bilioni 17.777 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Kila mwezi tunatoa. Tumeongeza, tunatoa bilioni 23.875 kila mwezi. Na baadhi ya pesa hizo tunazozitoa ni zile ambazo zinatumika kama posho maalum za uongozi kwa wakuu wa shule, waratibu wa shule na kadhalika. Wanalipwa posho pia maalum katika kusimamia haya. Sasa
Haiwezekani hii Tanzania dhahabu tupewe sisi na Mungu, na sisi tukaumbiwa humu humu Tanzania, atokee mtu mmoja ati kwa sababu yeye ana pesa, wale wengine wote wadogo wadogo wakose faida. Ndani ya serikali yangu hili halitawezekana.
Misingi ambayo Baba wa Taifa alituachia na kutusisitiza sana katika maendeleo ya taifa ni kuhakikisha nchi inafaidika na rasilimali zake. Sasa katika miaka hii mitatu pia serikali ya awamu ya tano imesisitiza na kuweka mifumo ya kisheria na mabadiliko ya kitaasisi kuchagiza mabadiliko katika matumizi ya rasilimali zetu hususan madini. Zimetungwa sheria mbalimbali kuhakikisha nchi inafaidika na madini yetu tulionayo. Tunayo madini nchi hii hayapatikani kokote kule duniani. Kwa hiyo lakini tumebadilisha taasisi mbalimbali. Kwa mfano imeanzishwa Tume ya Madini na kwa ujumla kuna maagizo mbalimbali yametolewa. Tumejenga ukuta wa Mirerani, ni eneo la wachimbaji wadogo ambako sehemu kubwa sana ya madini yalikuwa yanapotea. Tangu ukuta huu uwekwe, mapato yameongezeka kutoka wastani wa serikali kupata labda milioni 70, milioni 74 zimefika mpaka milioni karibu 900. Kwa hiyo hii tu inaonyesha ule uamuzi wa ukuta wa Mirerani unaendelea kuipatia serikali mapato makubwa sana.
Kwanza kabisa sisi tumejiona tuko salama, kwa sababu hizi kazi pia ni riski, unaweza ukazalisha, eh? Wakati huo tunaishi kwa wasiwasi, huwezi jua labda watu wabaya wanaweza pitia njia hizo za huko za kona, lakini sasa hivi chochote tunapitia geti moja.
Kwanza hapo mwanzo kuja huku mgodini tulikuwa tunapita njia yoyote ili tuweze kufika huku, lakini sasa hivi kuna utaratibu maalum ambapo watu wote lazima tupite kwenye geti moja. Halafu vile vile imerahisisha kama mtu upo mgodini umepata labda chochote, ukifika pale getini unathaminisha kile ulichokipata, labda umepata jiwe unathaminisha. Kwa hiyo pale unapothaminisha wanakupa gramu halisi za ile jiwe.
Lakini kuna kule Geita serikali pia ilitoa agizo badala ya zile kaboni za madini yale ya dhahabu kusafirishwa na kusafishwa nje ya mkoa mmoja ambako upotevu mkubwa pia ulikuwa unatokea. Sasa hivi amri ni kwamba zile plant, zile mashine za kusafisha ziwekwe kwenye mikoa husika, kuwe na usimamizi na kuwe na uwazi. Na tayari unaona kwa mfano Geita tayari madini yameanza kuzalisha fedha nyingi kwa serikali. Kuna wakati ilitoka milioni wastani wa milioni 400 mpaka milioni 850 na zaidi.
Ukuaji hata wenyewe wa sekta mwaka jana ukiangalia kwa kulinganisha na miaka ya nyuma, mwaka 2016 ukuaji ulikuwa asilimia 11.5, lakini kwa mwaka 2017 sekta imeweza kukua kwa takriban asilimia 17.5.
Kilimo hiki lazima kimletee tija mkulima. Na tuone mkulima anavuja jasho akilima na apate tija kwenye mazao yake.
Mageuzi yanayoendelea kwenye sekta ya kilimo pia yamechangia ukuaji wa sekta ya kilimo. Tumekuwa miaka miwili mitatu nyuma na malalamiko, kilimo kinakuwa kwa kiwango cha chini sana, kwa wastani wa 3%, wakati fulani kikafika 4%, lakini kutokana na uwekezaji ambao umeendelea kufanyika, tumeajiri maafisa ugani zaidi katika maeneo ya kilimo. Maafisa hawa wanatoka maofisini sasa wanakwenda kusaidia wakulima mashambani, usambazaji wa mbolea, kuwapa ushauri wakulima. Lakini vituo vyetu vingi vya kilimo sasa hivi vimeamshwa, vimepewa bajeti, lakini vile vile vimepewa malengo ya kuzalisha. Kwa mfano utafiti wa mbegu kule Naliendele na maeneo mengine, kuna mbegu bora nyingi zimefanyiwa utafiti na wakulima wamepewa ushauri wa namna bora wa kuzitumia. Katika miaka hii mitatu Tanzania imeshafikia na kuvuka rekodi ya bara la Afrika. Katika nchi za Afrika kuna azimio linaitwa Azimio la Malabo ambalo liliazimiwa mwaka 2014, miaka minne iliyopita, kwamba ukuaji wa sekta ya kilimo nchi zisaidie ufikie walau 6.3%. Na hii 6.3% ni kufikia 2025. Sisi tayari mwaka 2018 tumetoa kilimo kwenye ukuaji wa 3% mpaka 4 mpaka kufikia sasa 6.7%.
Tulikuwa tunaweza ukalima eka moja ukapata hata junia mbili au nusu junia, mvua imekatika wakati anaanza mahindi kuchanua. Lakini tulivyoingia kwenye umwagiliaji, kwenye kilimo, kwenye skimu, ni kweli saizi tunapata mazao vizuri. Kama kilimo kama cha mpunga, tunaendelea tunapata kwenye junia 40 kwa ekari kwa saizi, tofauti na mara ya kwanza tulivyokuwa tunalima kilimo tofauti cha holela holela tu, tulikuwa tunapata junia 8, junia 5.
Kila Mtanzania anapaswa kusema miaka 5, 10, 20, 50 ijayo, Kwamba kipindi kile cha mageuzi ya Mheshimiwa Rais Magufuli na mimi nilichangia kwa kufanya moja, mbili, tatu. Ukikosa historia hii hautakuwa na kitu cha kueleza wajukuu zako na watoto wako wajao.
La kuwaomba ni wote tufanye kazi kwa pamoja, kila mmoja pale alipo, kila mmoja katika sekta yake, kila mmoja afanye kile alichopangiwa.